Nimejitokeza kuja kupiga kura, nilijiandikisha. Kwa hiyo nimekuja kutimiza matakwa kikatiba kwamba kuja kuchagua viongozi. Kwa hiyo nimekuja hapa kupiga kura kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti wa kitongoji. Hilo la kwanza. Lakini la pili, utaratibu ambao umewekwa, utaratibu mzuri wa haraka. Unafika hapa, unauliza wewe unaitwa nani, unasema jina lako, kama ni kweli jina lako, unapewa karatasi yako, unapiga kura. Baada ya hapo unachovya wino huu kuonesha kama wewe ushapiga kura, ili usipate nafasi kwenda sehemu nyingine ukafanya ujanja kupiga kura mara mbili. Kwa hiyo utaratibu ni mzuri tu. Niwasihi wananchi wote ambao walijiandikisha tuje kwenye vituo vya kupiga kura, tupige kura. Kura yako ina thamani sana katika miaka 5 ijayo.
Kwa hiyo niwashukuru wananchi wote wa wilaya ya Nachingwea kwa ushirikiano mzuri waliotoa, lakini nashukuru vile vile ofisi ya Rais TAMISEMI kwanza kwa kutoa elimu sisi kwa wasimamizi wa uchaguzi, kutoa kanuni na miongozo na maelekezo mbalimbali ya namna bora ya kusimamia zoezi hili la uchaguzi mpaka tumefikia hapa siku ya leo. Nashukuru ofisi ya serikali ya mkuu wa mkoa, nashukuru ofisi ya mkuu wa wilaya, zote tumeshirikiana kwa pamoja katika kudumisha amani, usalama na kuhakikisha zoezi la uchaguzi linaenda vizuri kwa usalama na mafanikio tele. Kwa ufupi ni washukuru vile waandishi wa habari, kipindi chote tumekuwa pamoja katika kupeana habari, kupashana habari, lakini vile vile kupeana elimu ya namna gani bora ya kutekeleza zoezi zima hili muhimu la uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu, leo ni siku muhimu kwa wilaya yetu ya Nachingwea na kwa Tanzania kwa ujumla, tukishiriki kutumia haki yetu ya msingi ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa katika wilaya yetu ya Nachingwea. Kama nilivyosema, halmashauri ya wilaya ya Nachingwea kiutawala ina tarafa 5, ina kata 36, ina vijiji 127 na ina vitongoji 525. Kwa hiyo vituo vyetu vya uchaguzi vipo katika kila kitongoji. Kwa hiyo tuna vituo vya uchaguzi 525. Ndio vituo vyetu vya uchaguzi na ambavyo ndipo wananchi wetu leo watawajibika kwenda kupiga kura kuchagua viongozi watakaotuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Na katika uchaguzi huu tunachagua viongozi wa nafasi 4. Nafasi ya kwanza tunamchagua mwenyekiti wa kijiji. Nafasi ya pili tunamchagua mwenyekiti wa kitongoji. Nafasi ya tatu tunachagua wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi mchanganyiko ambalo lina wanawake na wanaume. Lakini nafasi ya mwisho tunachagua wajumbe wa halmashauri ya kijiji katika kundi la wanawake. Kwa hiyo maandalizi yote muhimu yamekamilika na wananchi wameanza kujitokeza kupiga kura. Natoa wito waendelee kujitokeza. Kila kitu kimeshaandaliwa na zoezi hili ni jepesi na ni rahisi jinsi lilivyoandaliwa. Hautumii hata dakika 3 unakuwa umemaliza hili zoezi. Piga kura yako, endelee kutekeleza shughuli zingine za kijamii na kimaendeleo. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wote wa Nachingwea. Vituo vimeshafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi na vitafungwa saa 10. Kwa hiyo utumie muda vizuri, kutumia haki yao ya msingi na muhimu ya kupiga kura na kuchagua viongozi wetu watakaotuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Leo hii tunakuja kuchagua viongozi, mwenyekiti wa vitongoji, mwenyekiti wa serikali za kijiji. Kwa hiyo ninachotamka kwa wale wote ambao walikuwa wamejiandikisha, inatakiwa leo wahamasike kuja kupiga kura, wasifanyie uzembe. Wakishapiga kura waendelee kufanya taratibu zao za kimaendeleo, kwa sababu kura ndiyo kitu kikubwa sana katika system ya serikali yetu. Hili nawahamasisha hao wananchi ambao bado hawajajitokeza waje piga kura.
Naitwa Ali Mkitage, msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata Nangowe. Leo ni siku ya uchaguzi kwenye kata yetu. Kata ina vituo 15 kata mzima, na vituo vyote vimekamilika, maandalizi yote yameshakaa vizuri na wananchi wameanza kujitokeza kupiga kura. Hali ya kiusalama kata mzima iko shwari, iko salama, hakuna changamoto yoyote ambayo imeshindwa kutatuliwa na wananchi.
Na wananchi wanayo taarifa ya kushiriki uchaguzi huu kwa nguvu zote na kwa namna yote ambavyo inawezekana. Kila kituo tukiangalia, ndugu waandishi na wananchi wako watu kwenye foleni wakiendelea kukamilisha swala la uchaguzi. Na tunatarajia mpaka kufikia saa 7, saa 8 kuelekea saa 10 wananchi wote watakuwa wamepiga kura na watakuwa wametimiza haki yao ya kidemokrasia bila usumbufu wote na bila bughudha yoyote.